Kwani wengine wanakuanga aje? Imagine, unajua sisi we are all Kenyans. Tukue marafiki sisi Wakikuyu na Wajaluo, tukue marafiki Wakale, tukue marafiki na Wakisii, Waluhya, Wakamba, Wagiriama, Wajikenda wote, Waswahili, wa Somalia. Tukue marafiki sisi sote. Hii tabia mtu akikufa kabila ingine, alafu mnasherekee, mnazidi kuleta chuki. Leteni tu chuki, sisi hatuna shida. Kwani hata chuki kama mtu anaomboleza mtu wao, wengine wanasherekea. Surely. Yaani mtu anaomboleza mtu yao na wenyewe wengine tribes zingine wanakuja wanasherekea. Ati kwa nini mtu wetu alikufa na watu hawaku celebrate, watu hawakuwa wengi. Raila is a father of democracy. You can't compare Raila with your tribe, with a person from your tribe who died. Raila is a father of democracy. Hata dunia nzima huwezi uona mtu anaombolezwa hivyo. Huwezi ona. Huwezi ona na utaona. Yeah. Raila ni kama Yesu. Raila ni kama Yesu Kristo. Let me tell you. Mimi kitu imeniuma sana. Naangalia online, TikToks, YouTubes, tribes zingine wana celebrate Raila amekufa. Shame on you people. Shame on you. Pumbafu kabisa. Alafu unapata hata Wajaluo wengine wana celebrate. Mjaluo ambaye mama yake alilala na mtu ambaye mtu anakunywa pombe na bangi mingi, amekosa Mjaluo ambaye mama yake alikuja na yeye ndiye ana celebrate wakati Raila amekufa. Leave alone all tribes wengine wana celebrate ati Raila amekufa. Hata wewe utakufa. How can you just celebrate because Raila amekufa bana? Salama. Let me tell you. Wale tribes, I don't want sitaki niwataje hapa. Lakini umejua wale wa tribes wame celebrate sana Raila alikufa. Na the same same people, they celebrate when Raila lose AU. That's very bad indeed. Mimi sioni mtu Raila kama ameuliwa. Raila amekufa tu kifo yake, lakini why celebrating now? Why you laughing ati unaiba one term, one term, sasa one term. Ruto two term. Bado nakula tu two term. Sasa ndio Ruto hata sio two term, hata kama milele hapo. Si venye alisaini akasaini ile nini? Sasa tu si Ruto uone. Tanaswa. Tusi yeye sasa uone sasa. Mtusi kama wewe ni binadamu. Amesha sign ile mambo ya sijui freedom of speech sasa iko. Jaribu nchi inakaa kama Uganda saa hii. Fanya nyef nyef ndani. Na tupembelezi. Na mtaona. Jana immediately yeye amekufa ametangaza hivi, Ruto akasign, President of Kenya akasign zile nini zote. Zile bills akasign zote. Zote. Zilikuwa tano zote. Fanya fujo saa hii uone. Nuru Okanga ulilia sana jana, Raila alikuwa na kukinga. Sasa hii tusi Ruto. Na kukinga. Ulilia sana. Sasa hii tusi Ruto at your own risk. Ni kitu ya huzuni, ufai kucheka. Ufai hata kucelebrate, si unacheka, sio hauna hata imeweza Wajaluo, imeweza Wajaluo, si Wajaluo ni wajinga, si Wajaluo ni wajinga wana celebrate. Hawajaiona watu kama hawa, hawajaiona watu kama hawa, hawajaiona watu kama wana hivi hivi, sisi wamekosa kazi ya kufanya. Kwa sababu yenu alikufa na kuna mwenye celebrate, wale walijitokeza. Unamaanisha hivyo? Mimi nimekasirika zaidi. You can't come on media and start to talk, speaking nonsense. Ati Raila amekufa, amefanya vizuri kwa kufa. Alafu unapata Jaluo mwingine meno yake inakaa kama ni hihi, kama nguruwe. Atakuja na kuja hapa na celebrate ati Raila amekufa. Baga sabara baga moyo. Mimi nimekasirika. You can't come and celebrating because one tribe has lose their hero. Raila was for everybody.
Umeona hata musician, kila musician anatoa ngoma ya Raila. Kila mtu anaomboleza Raila. Raila amekufa kifo ambaye huelewi. How comes? Mtu anaanguka tu alafu anakufa. Hmm? Ati heart failure. Failure what? Kwani hao Wahindi wanatibu nini? Saa hii nataka kuhamisha Wahindi wote hapa, toka Kenya hapa. Adani, kwanza wani nikupigie. Adani, wewe ndio ulikuja na mambo ya SHA. Hello. Kwani kumeendaje? Adani, wewe ndio ulikuja hapo ukadanganya Rais Ruto akauza airport. Airport ukapigania hadi ikarudi. Saa hii umepiga deal. Umepiga deal. Raila kaenda. Umefanya nini mbaya? Tunataka kujua Raila amekufa kivipi? Hiyo heart failure imetoka wapi na imekuwa aje? Hmm? Hiyo heart failure, kwani hiyo heart failure ilikuwa aje? Ama unataka kuniambia alikufa hapa Kenya kitambo alafu akasafirishwa amepelekwa huko? Hebu mpe daktari ambaye alikuwa anatibu Raila jana. Sitaki ujinga mimi. Mpe huyu daktari anaitwa nani? I don't want to know your name, pumbafu. I don't want to know your name. Hebu tell me how Raila falls. He falls how? Wewe ujue vizuri nyinyi mkakula sapa na Raila vizuri. Mliwekea nini kwa chakula? Hakuna kitu mlimwekea. Na baada ya kukula kesho yake bado alikuwa pale OC. Nilielezea alikuwa anatembea pale na nguo kama alivaa kama anaenda karate. Niambie kwa nini ulimwambia atoke nje atembee? Tell me, ulipanga nini? Ati alikuwa anataka kwenda kufanya nini? Kwani hiyo hospitali kubwa? Ah, ah. Mm. Unataka kuniambia hiyo hospitali kubwa haikuwa na hall mahali Raila anaweza tembea? Ilikuwa tu lazima atoke nje aende stretch nje. Sasa niambie, heart failure. What happened? Tell me. Na mbona mnaweka Raila kwa sanduku ya 60,000? Hiyo ni madharau ama nini? Wacha kuniongelelea. Mimi nitaongea na wewe na Kiswahili na sikijui Kizungu unaniambia. Saa hii nataka Wahindi yote watoke hii Kenya warudi kwao. Kwanza hao ndio wanauza kiungo ya binadamu. Hakikisheni Raila kuna kila kitu kwa mwili yake. Aje, anakufa aje? Hebu niambie hiyo kitu ilikatika, hiyo heart failure ilikuwa inakaa aje na imefail how? Ilifail vipi? Ilikosa nini? Nataka unieleze ndugu yangu. Ilikosa nini hadi ikafail, ikakuwa heart failure? Hmm? Nataka unielezee ilikuwa fail aje alafu ikakuwa heart failure. Hiyo failure, what causes the failure? I want to know that. Hata kukula au kunywa chai ndio ikafail. Acha kumbafu. Tell me ni kitu gani hapo ilikatika ghafla ambayo ilikuwa nyinyi umwezi fix ikuwe sawa. Wewe umejua tumelost mtu kama nani? Whom do you think we lost? Whom do you think I think we you think? Whom do you think we lost in Kenya here?
Saa hii tuko na huzuni. Wewe unajua Raila ameacha milioni ngapi? Na wewe umejua tulikubaliana na yeye atanipea half of his money. Sasa ameachia nani? Umejua vizuri mtoto yake alibaki mdomo inafika huku. Wewe una mwingine pia alisa kufa. Sasa tumebaki na Ida Odinga na Rosemary Odinga na Oburu Odinga. Junior, sijui Junior, Raila Junior. Mdomo inafika kwa helmet. Mimi nataka hivi nijue. Kwa nini ati unasema nini? Kengoja. Ananiambia nini?